Young Africans wanafuzu kwa mara ya pili mfululizo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ni timu inayotoka kwenye mkoa wa Dar es Salaam na wewe ni mwenyekiti wa DRFA. Nini ambalo uko nalo kuzungumza juu ya hiki ambacho wamekwenda kukipata?
Awali ya yote naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Yanga wamefanikiwa kwenda group stage. Ni kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tunatarajia kama Yanga watafanya vizuri kipindi hichi, lakini tuwapongeze uongozi wa Yanga na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa hicho walichokipata, na nadhani wakiongeza bidii zaidi timu itafanya vizuri, na sisi kama DRFA, kama TFF tunajivunia wanachokifanya timu zetu hapa Tanzania, maana mnaposema ligi ni bora Afrika lazima upeleke timu katika group stage. Kwa hiyo kwa leo Yanga wamefanya hii, tuwapongeze Yanga, tuwapongeze washabiki waliojitokeza na Watanzania wote kwa kuiombea timu ya Yanga na kufanya vizuri. Na sisi kama DRFA hii ambayo ajenda tulisema timu zetu lazima zifanye vizuri katika mkoa wetu, na leo tumemaliza, tunasubiri siku ya kesho na kuna timu yetu nyingine, tuombeni timu ya kesho ambayo nayo inatoka ndani ya Dar es Salaam. Sisi kama DRFA tunaombea kesho timu nyingine iende group stage ili tuweze kuwa na timu mbili katika mashindano makubwa barani Afrika.
Okay. Pengine kwa kufanya vizuri timu ambazo zinatoka Dar es Salaam kwenye soka lako, nyinyi kama DRFA mnatumia vipi huu mpenyo katika kuliendeleza soka la Dar es Salaam?
Kipindi naingia katika utawala wangu ni vitu ambavyo kipaumbele nilisema nihakikisha katika mkoa wangu timu zinafanya vizuri. Kufanya vizuri manake kuna Simba na Yanga, kuna Azam, kuna KMC, kuna JKT, kuna timu zingine ambazo zipo ligi ya chini, lakini zote hizi zinabeba taswira ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunajivunia kwa timu hizi kufanya vizuri, na sio wanaume tu, hata timu za wanawake ambazo zinafanya vizuri. Majuzi tu Simba kuna wameenda kucheza kombe kule Ethiopia, wamefanya vizuri. Kwa tuwapongeze hawa wachezaji wote au timu zote katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo zinafanya vizuri, na tujivunia kwa hilo katika mkoa wetu kuendelea kutawala mpira wa Tanzania.
Tutegemee labda lolote lile kutokea kwa upande wa soka la wanawake, kwa sababu tumeona liko chini sana kwenye sponsor, lakini kwenye kuonyeshwa kwenye TV, kuchochea maendeleo ya soka.
Hili ni swala ambalo inafanywa kazi, tunasema inafanywa kazi katika nchi yetu, katika mkoa wetu, na niliposema hapa awali Simba wamefanya vizuri katika mashindano walioandaa, wamekuwa namba 4 katika haya mashindano, lakini tunategemea ligi inaenda kuanza. Kuna timu zetu za Yanga Queen wako pale, kuna timu za nyingi ambazo zipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini sisi kama sisi tunafanya kazi ya ziada kuwatafutia wadhamini timu hizi ili ziweze kufanya vizuri katika ligi ambazo zinaweza kuanza katika nchi yetu, katika Tanzania. Tutegemea hizi timu zitafanya vizuri na tunategemea ligi kombe lile itarudi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini mwenyekiti, leo umeenjoy boli?
Sana sana, mechi kwa nzuri kwa kweli. Hii mama kusema kuongeza chachu ya ushindi, chachu ya zawadi ambayo mama amesema, unaona leo watu wameondoka na milioni 30 pale. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho nao wapate goli za mama ziongezeke ili watu wapate hela nyingi zaidi, wachezaji wafurahi haya mashindano. Asanteni sana.